Ah, master. Na hiyo ndiyo maana halisi ya ndoa. NDOA. Master, ndoa ni mradi usiokuwa na guarantee. Hali hubadilika, maisha pia hubadilika, na hisia pia hubadilika. Kwa hiyo usiikatie tamaa ndoa, master.
Sawa. Okay. Naona muda umekaribia. Acha tuende kwenye mission kwanza. Nitie vijana.
Okay, sawa.
Wanaume, wanaume, hii ni mission ya kufungulia mwaka. Tunaingia kibabe, tunatoka na pesa kibabe. Haina kufeli. Kumbuka kwamba mtaani ni maisha magumu sana. Hakuna kitu cha bure, hakuna kumwangalia mtu usoni, hakuna kucheka na mtu. Stick on the plan na kila kitu kitakuwa sawa kama tarehe pili, kama Kama tarehe pili.
Kama tarehe pili.
Woni? Woni? Tunaondoka, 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 tunaondoka Mganda, tunaondoka Skoba, tunaondoka Joka, Dizo, tunaondoka. Tunaondoka kama timu, tunarudi kama timu. Haina kufeli, hakuna kumtegea mtu, hakuna kumwachia mtu. Sawa? Sawa. Wanaume. Ah, nani anapiga simu sasa hivi? Tupo kwenye mission. Nani anapiga simu?
Ni mke wako master.
Ah, nataka nini Mgana? Pokea simu, pokea simu haraka haraka, tupo kazini wanaume sasa hivi. Weka loud speaker haraka. Unasemaje?
Nakuhitaji nyumbani muda huu mume wangu.
Ah. Lakini mimi nipo kwenye kikao, tena kikao cha muhimu sana.
Nisamehe kwa kupigia simu katikati ya kikao mume wangu, lakini ni muhimu uje nyumbani. Jambo lililokuwa mbele yangu alisubiri mume wangu. Tafadhali. Kwa hiyo nakusubiri basi, si unakuja?
Okay. Hebu ngoja ngoja.
Master, tunapika hiki chakula kwa moto mkali mno. Usitaki kutuambia kwamba hautokula, unatuacha peke yetu.
Guys, it is what it is.
What?
The decision has been made.
No, master. Please. Please, master.
I'm going home, guys.
Master, kwa hiyo nataka kutuambia unatuacha kwa sababu ya huyu huyu mwanamke.
Mke wangu hajawahi kuniita mume hata mara moja tangu nimemuoa. Lakini ndani ya sekunde 10 za kuzungumza na simu na mke wangu ameniita mume tena mara tatu. Na sio mume tu, bali ameniita mume kwa sauti nzuri na sauti ya upendo. Guys, siwezi kuipoteza hii nafasi. Kamwe siwezi kuipoteza hii nafasi. I'm going home.
Kwa hiyo upo tayari kupoteza mission?
Dogo, mabenki yapo. Tena yapo ya kutosha. Lakini kitendo cha Zebu kuniita mume, mimi naenda nyumbani. Kama nilivyosema awali, it is what it is. I'm going home.
Huu ni ujinga Dizo. Huu ni ujinga.
Tulieni vijana, tulieni.
Sasa tunatuliaje? Ingalikuwa kila siku mission zinafeli kwa sababu ya huyu demu.
Au ni shetani huyu ametumwa kuja kutuharibia misheni zetu? Maana kila siku kikwazo ni yeye.
Nisikilizeni vijana, mnapaswa kutulia kwa sababu haya mambo yanahitaji hekima kubwa mno.
Hakuna cha hekima Dizo. Kama inawezekana tumtoe wewe ukae wewe kwenye kiti utuongoze. Au unasemaje wanangu?
Huko mnafika mbali sana vijana.
Ah, kudadeki. Au kama vipi tumuue huyu mwanamke ili mradi master asipate mtu wa kumpelekesha.
Mgana, huko mnafika mbali pia. Mnapaswa kutulia. Mimi nitatafuta namna nzuri ya kuzungumza naye na atanielewa.
Zebuu! Zebuu!
Abe.
Njoo, njoo, njoo. Kuna nini? Kuna jambo gani unahitaji kuzungumza na mimi?
Kasongo.
Kasongo? Amefanya nini Kasongo?
Amesema eti perfume yangu inanuka.
Labda sijakuelewa vizuri. Naomba unifafanulie tafadhali.
Ile perfume uliyonunulia siku ya birthday yangu, ukaniletea kama zawadi. Nilivyokuwa napulizia akawa anakohoa huko nje.
Kwamba Kasongo amesema perfume yako inanuka.
Hakusema, ila alikuwa anakohoa huko nje.
Hakusema kama perfume yako inanuka.
Hakusema kitu, ila alikuwa anajikoolesha.
Okay, sawa. Naomba uniambie ulichonitia hapa nyumbani.
Si nicho hapo nimeshakwambia.
Zebuu, yani hiko ndo ulichonitia hapa nyumbani. Nimekatisha kikao, nimepanda bodaboda, nimekuja mbio nikiwa nakimbia, alafu nafika hapa sababu ni kwamba eti Kasongo amekoa baadaye kujipulizia perfume kweli?
Sasa wewe unaliona dogo hilo?
Okay, sawa. Hakuna shida, nitazungumza na Kasongo asiwe na kohoa pindi ambapo wewe unajipulizia perfume.
Sawa. Mimi natoka kidogo naenda sokoni kununua matunda na mboga mboga.
Sawa, umefanikiwa ulichokitaka.
Ngoja kwanza niende nikamchekeshe Dante. Nimeleza ili baba jamani. Yaani limetoka huko limeacha kikao chake limekuja mbio mbio. Eti linakuja kuzungumza na mimi. Yaani limekuja mbio mbio kama farasi alipokunya mtoto. Najua Dante atacheka sana yani. Na mishavu yake ile mbio.
Bosi, sasa hizi kuna mgeni wako nje bosi. Ni mweusi, ana masikio makubwa, afu ni mrefu kama mijitu ya zamani.
Sitarajii mgeni yeyote kwa sasa.
Amesema naitwa Diamond Dizo.
Master, najua kuja kwangu hapa nyumbani kwako nimevuka mstari, lakini sikuwa na chaguo zaidi ya kuvuka.
Unasemaje Dizo?
Nimewacha vijana wanarukaruka kama kuku waliokatwa vichwa. Wanarukaruka tu, wala mbele hawaoni. Master, wewe ni taa. Kwa nini umeamua kuchagua kuzimika kipindi muhimu namna hii?
Unataka kumaanisha nini?
Niko hapa kukupa warning. Gang imeanza kuuliza maswali magumu mno. Wanauliza kwamba Master yupo na sisi ama amechagua kuishi maisha mengine. Master, kumbuka kwamba vijana wadogo wakianza kuuliza maswali ya kiutu uzima, kinachofuata ni usaliti. Master, ninakueleza haya sio kama msaidizi wako pekee, bali nimechagua kukueleza haya kama mtu pekee ambaye huwa ninasimama upande wako kipindi chote, hata kama watu wote wamechagua kuondoka.
Ni mumeo kwa mara nyingine tena. Hii ya sasa nimeumia mwili pamoja na moyo. Siko tayari kukubali. Mimi ni mwanaume na wao ni wanaume.
Yaani hakuna ndo amekufanyia haya.
Siumii kwa sababu ya ngumi zao wala mateke yao. Ila kinachoniumiza ni kwamba wamenifikia mimi kupitia wewe. Yaani wamenidanganya na nikadanganyika.
Niambie nini kifanyike upate amani, hata kama ni kidogo.
Walipokuwa wananipiga, ni kitu kimoja tu kilichosababisha mimi nisipoteze maisha. Ni kumbukumbu kukuhusu wewe. Nikajua bayana kuwa sipigwi kwa sababu ya mimi ni mbaya, bali napigwa kwa sababu Zebu ananipenda sana na mimi nampenda kupitiliza.
Hilo nalijua Dante. Niambie tunafanya nini? Unajua nimechukia mno.
Uko tayari kwa lolote?
Juu yako niko tayari kwa lolote. Sema Dante, sema.
Nahitaji aumie mara mbili zaidi yangu mimi, huku macho yake akimuona mbaya wa maumivu yake.
Niambie hizo njia zote mbili za kuumia kwake.
Una uhakika uko tayari kwa lolote?
Kwa lolote Dante, kwa lolote niko tayari.
Unataka mimi nifanye nini sasa Dizo?
Urudi kwenye gang kama boss kamili, ama uanze kueleza ukweli mapema kabla vijana hawajaangukia kwenye dhambi ya usaliti.
Hivi ina maana hauoni kwamba mimi napambania ndoa yangu, ama unahisi labda mimi napenda jinsi ambavyo mambo yanakwenda?
Master, nakukumbusha wahenga walipata kusema kwamba mshika mawili moja humponyoka. Sasa wewe umeshikilia mawili, umeshikilia ndoa na umeshikilia gang. Sasa utachagua mwenyewe kipi kikuponyoke na kipi kibaki mikononi mwako.
E bwana, sisi hatutaacha kuwapa habari njema mpaka mwisho wa dahari. Na habari njema ni kwamba kama unatumia line ya Halotel na bado haujamcheki Chris Bando, basi unajikosea sana na unajipunja sana. Just imagine unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Unakosaje kupata ofa nzuri kama hiyo? Mcheki Chris Bando akuunganishie GB kwa bei kitonga sana yani.
Baby, Watajie namba za Chris Bando.
Namba zake ni 0766 58 65 27 au 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61 au 0717 04 80 48. Ukituma pesa hakikisha jina linatoka Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando. Wewe kwani usimwamini Chris Bando? Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Nisikilize sasa. Mimi sitaki atoke damu wala avunjike hata kiungo kimoja, bali nahitaji auone uchungu mbele ya macho yake. Kuna dawa nitakupa ukamwekee kwenye chakula au kwenye kinywaji atakachokunywa, na kwa hiyo dawa kamwe hatoweza kupata mtoto na wewe, aidha kwa kukubaka ama kwa vyovyote vile, na ataiona aibu yake yeye mwenyewe.
Adhabu ya pili
Ni mimi nitakayezaa mtoto wa kwanza na wewe, hilo ataliona kwa macho. Pia ataumeza uchungu kikamilifu kwa kumuona mkewe akizaa na mwanaume mwingine ambaye ni mimi.
Dante,
Nilijua tu Zebuu, nilijua hawezi kujua nimeumia kiasi gani, na hawezi kumuumiza huyo jamaa wako. Nilijua tu.
hakuna unachokijua Dante, hakipo.
Okay. Mbona hujasema lolote?
Ninasema hivi, nipatie hiyo dawa, nipatie na maelekezo nikuonyeshe ni kwa kiasi gani niko tayari Dante. Huyu mpuuzi ni lazima nimkomeshe.
Yes, na ndio maana nakupenda.
Sikia, hao vijana wasikushughulishe Dizo. Hakuna aliyeoa pale, wote ni mabachela. Kwa hiyo hakuna anayejua lolote lile kuhusiana na ndoa kati ya wale vijana.
Za saizi shemeji.
Salama tu shemeji.
Karibu, nilikuwa nimetoka kidogo.
Usijali mama Aquino, hata na hivyo niko na mwenyeji wangu hapa.
Basi sawa, mimi nipo jikoni.
Okay, sawa.
Hii nzuri sana kwenye juisi, kwa sababu kwenye kimiminika inafanya kazi vizuri. Hakikisha unaikoroga kisha umpatie. Hiyo akigusa tu tunambadilisha jina kutoka kwenye Master kuwa Hanifi.
Majitu mengine bana. Sasa kaja kufuata nini na yeye? Mimi naiwekea dawa yote, lolote lile linalokute. Sitaki ujinga mimi. Tena ukute na ile puuzi lilihusika kumuumiza Dante wangu.
Acha ya kunywa yote, mimi naweka bwana. Ah, jamani, karibuni juice. Maana wanaume wenyewe nawajua, hamkagi sehemu moja mkatulia. Dakika mbili mpo, dakika mbili hao mmenikimbia. Nawajua nyie mnajikutaga mna mambo mengi kama nini. Shem, karibu Tesu na nyumbani kwetu.
Asante sana.
Okay, enjoy juice.
Shemwe, mara moja kidogo.